Swali la ba, jadili changamoto zinazokumba asasi ya ndoa ukirejelea hadithi zifuatazo. Masharti ya kisasa. Kwa hivyo changamoto za ndoa, kwanza kuna masharti ya kisasa. Masharti katika ndoa ni changamoto ya kwanza. Kulikuwa na masharti gani katika ndoa? Katika masharti ya kisasa, kwanza kuingia katika ndoa ya kisasa, si ndio? Aha. Kufanya kazi zaidi ya moja ili kuongezea pato, si ndio? Kidawa alikuwa anafanya kazi ya umetroni na bado alikuwa anafanya kazi nyingine gani? Alikuwa anachuuza vitu vya Arabuni, si ndio? Ili kuongeza. Pia kulikuwa na yale masharti ya kujifungua mtoto mmoja. Mtoto anaitwa nani? Fungua masharti ya kisasa utusome. Si ati tusome, usome hapo mtoto wao anaitwaje? Shara. Tafuta hapo usome, anaitwa Shara. Hayo yalikuwa masharti. Pia kulikuwa na masharti kuwa wanawake wengine anaitwa nani? Dadi hakuruhusiwa kuangalia wanawake wengine, si ndio? Lakini Kidawa angewaangalia. Kulikuwa na hayo masharti wakati alikuwa anaambia stop your gaze. Hiyo ni changamoto.
63.
63. Aha.
Aya ya mwisho. Alipokuwa ameikabidhi sahani ya ndizi, Dadi alijilazimu tu kula. Lakini kila alipofikiri jinsi mkewe alivyokwenda kinyume na ahadi ya ndoa na anayemchukua ati mwalimu mkuu wa shule hiyo hiyo alimfanyia umetroni, leo ndizi hazikuteremka mloni. Roho haitaki, ikiwa roho haitaki, mwili hautaki. Dadi alihisi koo yake imefungana, hamu ya chakula imepotea. Ikabidi akatematema kile chakula tu. Mwisho akaona hana haja ya kujilazimu. Akaamua kukiacha kama kilivyo. Akanawa na kuondoka hapo mezani na kuketi juu ya sofa. Alijadili akajidai kutazama televisheni yeye na binti yake Shara aliyefika hapo mara moja tu. Yeye baba mtu akafungua televisheni.
Vizuri. Kwa hivyo pia pale kuna ukosefu wa uaminifu, si ndio? Alikuwa anaona kama mke Dadi alikuwa anaona kama Kidawa anamwendea kinyume na nani? Mwalimu mkuu, si ndio? Ndio maana akaenda kuangalia kama ilikuwa ukweli. Kuna ukosefu wa uaminifu. Pia kuna ukosefu wa uhuru. Kuna ukosefu wa uhuru. Na ukosefu wa uhuru unaonekana wapi? Hakukuwa na uhuru katika hii ndoa. Lazima angekaa katika masharti. Kwa mfano, hakuwa na uhuru wa kuangalia wanawake wengine. Dadi hakuwa huru kuangalia wanawake wengine kwa sababu Kidawa alikuwa anamkataza. Pia changamoto nyingine katika ndoa hiyo ni wivu. Nani alikuwa na wivu? Kidawa ndiye alikuwa na wivu wakati huyo anawaangalia wasichana wengine, eh? Dadi pia alikuwa na wivu. Alikuwa anaona akienda umetroni anaenda kuona nani? Mwalimu mkuu. Alikuwa na wivu, ndio maana alikuwa anasema vile amevalia buibui ni kwa sababu ya kumfurahisha nani? Mwalimu mkuu.
Pia kuna ukengeushi. Nani alikuwa amekengeuka? Kidawa, si ndio? Angalia, dadi alikuwa mtamaduni, alikuwa anasema hata mwanaume astahiki kuosha nini? Vyombo, si ndio? Lakini Kidawa amekengeuka hivi kwamba anasema yeye akipika nani anaosha vyombo? Dadi anaosha vyombo. Kwa hivyo kama wewe ndio umepika, wewe uoshi vyombo, mwenzako ndiye anafanya nini? Anaosha vyombo. Haya, twende swali la 5. Halikuwa jambo la kawaida maana maji yalikuwa hayapatikani karibu. Tulikuwa ndoto ya mashaka, si ndio? Changamoto zinazokumba asasi ya ndoa ukirejelea ndoto ya mashaka, si ndio? Kwanza kuna nini? Ndoa ya lazima. Waridi na nani na Mashaka wanafungishwa ndoa ya mkeka, si ndio? Na mzee Rubea na nani mwingine, Shehe Mwinyi Mvua, si ndio? Na ndugu yake. Wasome hapo, soma sehemu hiyo ya ndoto ya mashaka. Hata hiyo ndoto ya mashaka ilitolewa mwaka jana. Swali la alama 10.
Siku
Ukurasa
73.
73. Ni mahali walifungishwa ndoa ya lazima. Hata kumeandikwa na zile 73.
73. Siku zilibadilika zikawa na miezi. Majuma yakaungana kuunda miezi na miezi ikaunda miaka. Nakumbuka siku moja. Siku hiyo hakuna hili wala lile. Tulikuwa ndani tukipiga gumzo, mimi na Waridi. Si unajua tena mambo ya utoto. Mimi nilikuwa barobaro nzima na Waridi mwanamwali. Ghafla tulisikia teke tu na kilango kwa kikasalimu amri. Mipaa ya watu wane ilijitoma chumbani kama askari wafanya fujo iwemo. Mzee Rubea alifuatiwa na Shehe Mwinyi Mvua. Waliobaki walikuwa manusura. Kakake Waridi na Idi, rafiki ya kakake. Hakukuwa na muda wa kufikiria. Mimi na Waridi. Ghafla mzee Rubea alinipa mkono. Shehe Mwinyi akamwaga limondo. Kumbe ndio nafungishwa ndoa leo. Ndoa ya mkeka. Sekunde moja tu ikabadilika kila kitu. Mimi na Waridi tukawa sasa mtu na mame wake.
Vizuri. Pia kuna utabaka. Unaona mzee Rubea anarudi kwao Yemeni na mkewe kwa sababu alikuwa anaonea aibu ile ndoa ya nani? Ya Mashaka na Waridi, kwa sababu mtoto wake alikuwa ameolewa na maskini. Hapo kuna utabaka. Tusomee hapo mahali mzee Rubea alirudi Yemeni.
Waridi alikuwa msichana aliyemfahamu tangu akiwa shule ya Majibikaji. Mashallah alikuwa mzuri lakini mtoto wa watu. Jina lilipiga ndipo bila shaka. Baba yake mzee Rubea alikuwa na asili ya Yemeni, lakini mama yake alitokea Kigoma. Umbo la Waridi hata sijui lilikuwaje. Labda niseme tu alikuwa na umbo la Kiyemeni.
Vizuri sana. Pia kuna changamoto ya upangaji wa uzazi. Wana watoto wangapi? Hawakupanga uzazi. Wana watoto wangapi? 7. Tusomee hapo. Wana watoto 7. Na pia kuna umaskini, walikuwa wanaishi chumba kimoja watu 9. Ndio, na pia umaskini unaonekana kwa sababu watoto wanalala pale chini kwenye mbacha, wasichana na vijana wanalala kwa jirani cha kupewa.
Rĩrĩa kwaya chumba chetu hakikutosha tena. Baada ya mimi na Waridi, kuna wengine saba. Sita kati yao walizaliwa kwa kata kata na mmoja pekee. Huo ni unywaji wetu. Watoto tuliwazaa wenyewe, kuzaa kupoana. Tumbo kiaje. Siku binti wetu walifanana na mama yao mdogo.
Chumba chetu. Wavulana walilala jikoni kama nyoka, jikoni kwa Kidea, jirani yangu. Wenye kibali walala kwake baada ya kumpiga jeki alipompiga.
Vizuri. Pia kuna usaliti. Changamoto nyingine ni pale ambapo Waridi anamwacha nani? Mashaka bila kumwambia, anaondoka na watoto wote, si ndio?